Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana Muhammadan rasulullah. Ndugu zangu, siku ya leo sina mawaidha wala nini, isipokuwa kuna jambo limetokea, nimeliona katika video fulani katika mtandao wa kijamii, imenigusa na imenitia simanzi sana, lakini ndani yake video hili ina mafundisho makubwa sana kwetu sisi Waislamu, hususan kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawapa uwezo. Nimeona video ya bwana mmoja Bwana Saidi Lugumi. Katika ile video amekusanya karibu watoto 700 ambao ni mayatima, na katika ile video wanaeleza jinsi huduma ambazo wanazowapa wale watoto. Watoto wamepewa magari kwa ajili ya kuwapeleka mashuleni, kawaajiri madaktari anawalipa kwa ajili ya kuangalia afya zao, na kila mwisho wa mwezi wanawapelekea wale vyakula kwenda kuwalisha, lakini isitoshe huwa wanawapeleka shopping kwa ajili ya kupata mavazi na kadhalika. Wallahi ladhimu, bwana huyu jambo analolifanya ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana. Leo ni wachache sana wenye kufanya jambo kama ambalo amelifanya Bwana Lugumi. Wallahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la kheri. Mtume wetu Muhammad anasema, yeyote mwenye kumlea yatima, yeyote mwenye kumlisha yatima, Mtume akanyosha vidole vyake viwili akasema kahataini fil janna, yani huyo nitakuwa naye hivi peponi. Angalia ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema araaita alladhi yukadhibu biddin, umemuona yule ambaye anakadhibisha dini, umemuona yule ambaye anapinga dini. Mungu anasema fadhalika alladhi yad'u liyatim, basi huyo ndiye yule ambaye mwenye kumsukuma yatima. Kumsukuma maana yake ni kuto kumsaidia, kuto kumjali. Lakini tukio hili la Bwana Lugumi, amekubali kuwachukua watoto, amekubali kuwalea, amekubali kuwatunza, anawalisha, anawavisha, anafanya kama vile watoto wanajihisi kana kwamba wana wazazi wao wanao. Wallahi, kwa matokeo haya Bwana Lugumi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna malipo zaidi ya hapa isipokuwa pepo. Wallahi ladhim, kabisa kabisa. Na nimesoma mle kwenye mtandao ule, kuna baadhi ya watu wengine kupinga kwamba kwa nini sasa katoa katika, anaonyesha si kitu gani. Bwana Lugumi sio shekhe wala sio ustadhi, si mtu wa mawaidha wala si mtu wa dawa. Njia rahisi ya kuwakumbusha matajiri wenzie kwamba jamani, pamoja na dunia hayo mnayoyafanya, lakini mkumbuke na akhira yenu, kuna jamii inawahitaji. Kwa hiyo ile kuonyesha vile, ina maana matajiri wenzio wakiangalia watapata tanbihi kuona, ikiwa mwenzetu kaweza kukusanya watoto hawa akafanya haya, kwa nini sisi tunashindwa kufanya haya? Kwa hiyo katika lile pale wala hakuna kosa lolote ambalo kalifanya shekhe, na wala hakufanya kwa ajili ya ria. Nimeona katika ile video kwamba zoezi hili au jambo hili amelianza toka mwaka 2011. Nimeona katika historia pale. Jifikirie miaka mingapi mpaka leo anatoa vyake, anatoa pesa zake kwa ajili ya kuwalisha hawa. Wallahi ladhim, jambo kubwa analifanya. Na mtu kama huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima amzidishie. Allah lazima ampe. Hawa ndo matajiri ambao kwamba wanatakiwa katika Uislamu. Yani pamoja na utajiri wake, lakini anatumia sehemu ya mali yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ma tuqaddimu la anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, chochote utakachotanguliza katika jambo la kheri basi utakikuta mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Bwana Lugumi hata kama asiyaone hapa sasa hivi, wallahi Mwenyezi Mungu atamuonyesha huko baadaye. Na siku zote ukitoa, siku zote ukasaidia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufanyia wepesi mambo yako kuwa rahisi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukinga mpaka na maadui zako kwa kazi ambayo kwamba wanaifanya. Kulisha watoto yatima ni jambo kubwa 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 sana. Leo tunaona matajiri wengi sana Sheikh wanadhamini wasanii wa muziki leo, wanadhamini mipira mbalimbali, kuwapa wachezaji ahadi kubwa na pesa nyingi sana kuwapa. Umeona bwana? Lakini nani anaangalia habari kama hii? Huyu sio kama anakwenda siku moja tu akawapa, huyu anawalea kabisa, anawatunza kabisa, yani muda wote anao. Ina maana hivi vituo hivi amevisimamia, ni viko chini yake, kwamba yeye ndo anahudumia. Sio yule tajiri ambaye akapeleka tu mara moja labda akaonyesha katika TV moja basi. Hapa huyu anafanya kazi hiyo mara siku zote. Wallahi lazima Mwenyezi Mungu amlipe kheri sana. Kazi anaifanya ni kubwa sana. Kwa hiyo jambo hili iwe tanbihi, iwe kama ukumbusho kwa wale wengine ambao Mwenyezi Mungu amewajalia uwezo kusaidia watoto kama hawa, kusaidia harakati mbalimbali za dini. Na si hivyo tu, na nimkumbushe kingine bwana Lugumi, mbali na hao mayatima ambao anawasaidia, kuna sehemu nataka nimkumbushe vile vile, kuna walimu madrasa. Wallahi mimi nina imani bwana Lugumi, hata kama utashindwa kwa walimu 50, wala walimu 20 huwezi kushinda. Tafuta angalau hata walimu 30, walimu 20, wawezeshe wala hata kila mwisho wa mwezi kuwapa kijiposho fulani hivi. Walimu wa madrasa wana hali mbaya mbaya sana, ndio wanaishi katika mazingira magumu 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 sana, na hakuna mtu wa kuangalia shekhe. Ndio maana leo ukiangalia hata mitaani, zamani mlikuwa mkipita mitaa mitatu mitaa minne kuna madrasa, mitaa mitatu mitaa minne kuna madrasa. Leo madrasa hazipo shekhe. Nani atakaa chini na kufundisha? Walimu kila mmoja anatoka kwenda kutafuta senti yake ya kula. Na wako baadhi ya Waislamu leo kumpa sadaka mwalimu, yani ameona kama vile sijui kama anapoteza kama kitu gani, na wengine huambia watoto wao huyo mwalimu wenu atafuti kazi, bi maana ile imeonekana sio kazi ya kufanya. Ndio maana madrasa nyingi leo Dar es Salaam hapa zimekufa, zimekufa kabisa yani. Zamani nyinyi wenyewe mashahidi, ulikuwa umalizi mita mitatu mita minne kuna madrasa, mita mitatu mita minne, leo ziko wapi shekhe? Wameacha walimu kwa sababu hakuna mtu wa kuangalia. Kila mtu leo anahangaika na 50 zake. Kwa hiyo Bwana Lugumi, ikiwa hili kubwa mmeliweza, mimi nina imani kabisa ushindwe wewe kuchukua walimu 10, walimu 15, walimu 20 ukawawezesha walau kila mwisho wa mwezi, yani usiwapata kikubwa, angalau hata laki laki tu shehe, kwao itakuwa ni kubwa sana hiyo, kulingana na mazingira ambayo kwamba wanaishi hawa walimu wanafundisha Qur'ani. Kwa hiyo inshallah mimi nilikuwa nimekuja siku ya leo kutoa pongezi kwa hili na iwe tanbihi kwa matajiri wengine kuiga mfano wa tajiri huyu Bwana Saidi Lugumi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.